Haya, karibuni sana katika chaneli yetu ya YouTube. Karibuni sana, subscribe pale Mtabiri Mkuu wa Afrika, utaona mambo yangu mengi, nimekuletea mambo mengi, nimekuwekea vitu vingi, lakini vichukueni na jifunzeni, mtafanikiwa katika maisha yenu. Sasa leo nimekuja hapa, nataka kumielezeni utabiri wangu kuhusu uchaguzi wa Marekani. Nataka kutoa utabiri wangu kuhusu uchaguzi wa Marekani. Watu wanajua kama safari hii kuna uchaguzi kule Marekani, na uchaguzi wa Marekani ndio uchaguzi wenye nguvu zaidi duniani kuliko sehemu nyingine yoyote. Sasa na sisi kama watabiri au mimi kama mtabiri mkuu wa Afrika, nataka niuzungumzie utabiri wa uchaguzi wa Marekani mwaka huu. Utabiri wa uchaguzi wa Marekani mwaka huu. Sasa kama ninavyosema, mwaka huu tuko katika mwaka wa Pluto, sayari inayoitwa Pluto. Na nimeshaizungumzia huko nyuma. Huko nyuma nilikusha kuzungumzia habari hizi za Pluto. Sitaki nizirudie, umeona? Pluto ina kawaida kama nilivyosema. Pluto yenyewe ndio sayari ambayo iko mbali zaidi na dunia kuliko sayari nyingine yoyote. Yaani ndio sayari ambayo iko mbali zaidi na dunia kuliko sayari nyingine yoyote. Na kutoka duniani hapa mpaka ukikuta Pluto ni sawa pana maili bilioni 8. Maili bilioni 8 ndio utaikuta Pluto. Iko mbali zaidi. Na Pluto yenyewe ina tabia ya maafa maafa. Pluto yenyewe kama nilivyosema ina tabia ya maafa maafa. Ndio maana nikamwambia mwaka huu kutatokea vifo vitakuwa vingi, wenyewe mmeona, sitaki kurudi huko. Sitaki kurudi huko, nataka nizungumzie uchaguzi wa Marekani sasa. Sasa tuko Pluto. Na Pluto ndio sayari iliyokuwa mbali zaidi na dunia kuliko sayari nyingine yoyote. Na malaika anayetawala sayari ya Pluto anaitwa Israeli, yule mtoa roho, ndio malaika ambaye anatawala sayari ya Pluto. Sasa kitu gani kitatokea pale Marekani mwaka huu? Kitu gani kitatokea pale Marekani mwaka huu? Au nani atakuwa mshindi wa uchaguzi wa Marekani mwaka huu? Kwanza nataka kumniambia mimi, pale Marekani pale, maana Pluto ina tabia moja. Pale Marekani pale, yoyote atakayechaguliwa kuwa rais mwaka huu, yoyote atakayechaguliwa kuwa rais mwaka huu pale Marekani ataondoka madarakani kabla muda wake kumalizika. Sio tunaelewana hapa? Yaani kati ya wale wawili, wagombea wawili, yoyote yule atakayechaguliwa kuwa rais wa Marekani, yani atatawala nusu msimu au robo tatu ya muhula wake, ataondoka madarakani. Yaani hatamaliza. Sio tunaelewa vizuri? Yaani hatamaliza muda wake, ataondoka madarakani kwa sababu Pluto ina tabia haimalizi kitu. Sio tunaelewana vizuri? Sasa nataka kuambia ni nani mwenye nguvu wa kuweza kutoa urais pale Marekani katika wale mabwana wawili. Kuna bibi na bwana pale. Kuna huyu bwana Donald Trump na bibie nani? Kamala Harris. Nani ana nguvu ya kuwa rais wa Marekani au nani atachaguliwa? Sasa ili tujue nani mwenye nafasi kubwa kuchaguliwa, lazima tuangalie tabia za Pluto zikoje. Lazima tuangalie tabia za Pluto zikoje. Sasa mimi nawaambia, waangalieni wale watu wawili. Waangalieni wale watu wawili. Mtakaomuona mnene kuliko mwenzake, huyo ndio ana nafasi kubwa ya kuchaguliwa kuwa rais Marekani. Mtakaomuona mnene kuliko mwenzake, huyo ndio atakuwa na nafasi kubwa ya kuchaguliwa kuwa rais pale Marekani. Hiyo ni sifa namba moja. Umeona? Hiyo ni sifa namba moja. Sifa namba mbili, Pluto sharti ya mtu amwage damu. Pluto ni sharti mtu amwage damu. Angalieni mtu yoyote aliyoshambuliwa kati ya wale watu wawili, mtu yoyote aliyomwaga damu, aliyopata mashambulizi, basi huyo ndio ana nafasi kubwa ya kuwa rais pale Marekani. Huyo ndio ana nafasi kubwa ya kuwa rais pale Marekani. Hiyo ni sifa ya pili. Sifa ya tatu, katika wale watu wawili, angalieni mtu aliyoshtakiwa shtakiwa. Muangalieni mtu aliyotoka kwenye mashtaka mashtaka, aliyoshtakiwa shtakiwa shtakiwa, basi huyo ndio ana nafasi kubwa ya kuwa rais pale Marekani. Huyo ndio ana nafasi kubwa ya kuwa rais pale Marekani. Huyo ndio ana nafasi kubwa. Lakini Pluto ina tabia ya mtu wa zamani. Pluto ina tabia ya mtu wa zamani. Angalieni mtu ambaye aliyoshawahi kuwa rais zamani. Mtu ambaye aliyoshawahi kuwa rais zamani, basi ujue huyo ndio atakuwa rais pale Marekani mwaka huu. Ndio atakuwa rais pale Marekani mwaka huu. Kwa hiyo mtu mwenye tabia hizo nilizojulisha hapo, huyo mwenye tabia hizo au anaonekana anaendana na tabia hizo. Angalieni mtu mnene kuliko waekeni wale, afu angalieni mnene kuliko mwenzake. Atakayekuwa mnene kuliko mwenzake, basi huyo ndio kashinda urais ujue. Umeona, huyo ndio atashinda urais. Hiyo sifa ya kwanza. Sifa ya pili, Nimesema tabia ya Pluto yenyewe ni mtu aliyoshtakiwa. Angalieni mtu aliyoshtakiwa, mwenye mashtaka mashtaka, aliyotuhumiwa tuhumiwa, huyo ndio atakuwa rais pale Marekani. Sifa ya tatu, angalieni mtu aliyoshambuliwa, aliyomwaga damu. Mtu aliyomwaga damu huyo ndio atakuwa rais pale Marekani. Sifa ya nne, angalieni mtu aliyoshawahi kuwa rais zamani. Mtu aliyoshawahi kuwa rais zamani, basi ujue huyo ndio atakuwa rais pale Marekani, ndio atachaguliwa kuwa rais pale Marekani mwaka huu. Lakini sasa kama nilivyosema, Pluto ina tabia mtu hamalizi. Umeona? Huyu mtu atachaguliwa, atakuwa rais pale Marekani, lakini nakwambieni huyu mtu hatamaliza muda wake. Huyu mtu hatamaliza kipindi chake. Yaani ataishia njiani. Ataondoka madarakani, ataacha muda wake ukiendelea. Yaani atang'atuka, ataondoka akiacha muda wake ukiendelea. Sharti aishie njiani. Kwa hiyo nakwambieni mtu ambaye atakuwa rais Marekani ni mtu mwenye sifa za namna hiyo. Mwenye maswali anaweza kunioja.
Tunashukuru ndugu mtabiri mkuu kwa utabiri huo ambao umeutabiri wa mwaka huu juu ya huko nchi za wenzetu, ambao umesema ambaye atakuwa ni mnene kuliko wote ndio atakuwa amepita katika urais. Sasa ina maana kama wakitokea wote, yani ikitokea, yani atomzidi mwenzake ni unene wa aina gani? Yani atakiwa atompita mwenzake kiunene, atompita mwenzake labda atampita kikula, maana sijaelewa mimi hapo.
Aha, sawa sawa, asante sana. Mnene kiumbo.
Kiumbo
Katika wale watu wawili wale, bwana Trump na bwana na mama yule nani Harris, angalia mtu mnene kuliko mwenzake. Mnene kuliko mwenzake, huyo ndo atashinda urais pale Marekani. Mnene kuliko mwenzake.
maana yake ndio itakuwa ndio nyota yake ama ndio inavyotakiwa.
Asante sana. Pluto inahitaji mtu mnene. Nisikilize mimi. Ni kama kipindi kile nilivyoambia kipindi kile kwamba atakaye kuwa rais Marekani angalieni mzee kuliko mwenzake. Si mliona wenyewe.
Sawa.
Nilikwambia atakaye kuwa rais nani kule Marekani angalieni mtu mzee kuliko mwenzake, si ndio?
Mzee kuliko mwenzie, kuliko mwenzie alo.
Si mliona? Sasa nakwambieni sasa hivi. Sasa hivi ni Pluto ni mnene. Pluto ni mnene. Sharti awe mnene.
Kwa hiyo Pluto maana yake ni nyota ambayo inahitaji mtu ambaye ameshiba.
Asante sana. Pluto ni nyota inahitaji, Pluto ni nyota ya jeshi. Sijui unaelewa vizuri. Pluto ni nyota ya jeshi. Sharti mtu awe mnene, sharti mtu ashambuliwe, sharti mtu ni lazima tu vitu hivyo vitokee. Sharti amwage damu, sharti ashambuliwe, sharti ashutumiwe, sharti arudie, umeona?
Kwa hiyo ni kabla ya kupata atashutumiwa au ni vile kabla ya kupata au akipata.
Asante sana. Baada ya kuwa rais, nisikilize sasa. Baada ya kuwa rais atatawala, si ndio bwana?
Ndio.
Lakini ataondoka madarakani kabla muda wake kumalizika. Yaani ataishia njiani.
Ataishia njiani.
Umeona?
Atapata akitaishia njiani.
Ataishia njiani. Naam, umeelewa vizuri.
Hapo sasa ndio nilikuwa sijakuelewa.
Kama una swali lingine unaweza kunioja mwenye swali.
Mimi hapo sina swali, nashukuru kwa majibu.
Kama kuna mwenye maswali jamani.
Kwa majina naitwa Bwana Michael.
Ndio bwana.
Nina swali la kusema kwamba hawa viongozi wawili ambao uliowasema Bi Harris na yule mwenzake nafikiri ni Trump, eh?
Ndio. Ndio. Bwana Trump ndio.
Sawa, na ukija ukiangalia Bi Harris anaonekana ana nguvu sana katika nchi ya Marekani, na wewe umesema tuangalie mtu mnene na ambaye ameshambuliwa.
Ndio.
Je, ikatokea kwamba yule Bi Harris akija akipata urais na Trump akaangushwa, itakuwaje? Itatokea nini?
Kwani wewe aliyokuambia nani atashinda ni nani?
Hakuna aliyosema kwamba nani atashinda, kwa sababu sisi tulikuwa tunaangalia kati ya Trump na yule mama, aonekana mama ana nguvu kuliko Trump.
Ndio.
Sasa swali langu liko kwamba mama akimwangusha Trump itatokea nini?
Yoyote atakao kuwa rais pale Marekani sasa hivi, nisikilize mimi. Yoyote atakao kuwa rais pale Marekani sasa hivi atatawala nusu msimu au robo tatu ya msimu wake, afu ataondoka. Yaani hatamaliza. Tunaelewana vizuri?
Ndio.
Hatamaliza. Na kama Pluto haimalizi kitu.
Sawa.
Sisi tunaona vizuri. Pluto hakuna kitu kinachoisha kwa Pluto. Pluto sharti mtu aishie njiani.
Sawa.
Umeelewa vizuri? Na hata hapa kwetu ilishatokea hii Pluto na mtu aliishia njiani, hiyo yenyewe mliona. Umeona? Kwa hiyo nakwambia ni Pluto tabia yake watu lazima waishie njiani. Kwa hiyo nakwambia yoyote atakao kuwa rais pale Marekani ni sharti asimalize. Nisikilizeni mimi, sharti asimalize, sharti ataishia njiani.
Sawa.
Sisi tunaona kwa sababu gani? Kwa sababu Pluto yenyewe ndio inavyotaka, haimalizagi kitu. Tumeelewana vizuri? Mwenye swali mwingine?
Kwa jina naitwa Bwana Omari Saidi.
Ndio bwana.
Swali langu bwana kwa mtabiri wewe mkuu ni kuhusu taifa hili ambalo unalizungumzia la Marekani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Taifa hili lina historia ya viongozi wakubwa kumwaga damu, hasa kama kupigwa risasi.
Ndio. Ndio.
Kihistoria wanavyosema kwamba kuna viongozi kama wawili pia walishapigwa risasi, na hii ya bwana Trump na huyu mama naona kama nilikopo inajirudia au ilisha imetokea alimanusura kwamba yule hakutoweka, lakini amemwaga damu.
Ndio. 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 Ndio.
Swali langu linakuja hivi,
Ndio.
kuna tatizo gani la viongozi wakubwa kumwaga damu, hasa wale viongozi kabisa wenyewe katika taifa lile? Ni kutokana na sayari zinabadilika au kutokana na siasa za kule zinakuwa ziko vipi?
Ndio.
Yaani hapo nilikuwa bado sijapaelewa, kwa sababu umezungumzia habari ya huyu bwana Trump na huyu mgombea mwenzake wa sasa hivi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ile historia ya kule walishapoteza wawili kutumia kumwaga damu, na hao hawajamwaga damu tu, walitoweka kabisa.
Ndio. Ndio.
Sasa hebu niambie kwamba pana nini tuweze kujua kwamba kuna tatizo gani, maana sisi tunachohitaji ni kufahamu na kujua. Na wewe ndio, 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 sawa sawa,
Duniani hapa palipo, nisikize nikwambie kitu. Watu wengi hawaelewi. Duniani hapa palipo, hapa duniani palipo penyewe palipolipo ni kwamba pako hivi. Sisi hapa duniani ni dunia, umeelewa vizuri?
ndio, ndio,
Dunia hii ni sayari, umeelewa vizuri? Na sayari hii ina sayari nyingine.
sawa, ndio,
Tunaelewana vizuri? Ina sayari nyingine ambayo inaakisiana na dunia.
na dunia, sawa,
Sisi tunaelewana vizuri. Kwa hiyo kila kipindi kinakuwa kina msimu wa sayari yake.
sayari yake, ndio, ndio,
Kwa hiyo penginepo hao waliouawa huko penginepo walichaguliwa wakati wa Pluto, maana Pluto ndio ina tabia hiyo.
ina tabia hiyo, sawa sawa, ndio, sawa,
Sharti mtu ashambuliwe. Sharti mtu ashambuliwe. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo Pluto ni mashambulizi, Pluto ni maafa, Pluto. Na ndio maana nikamwambia hata tangu kule kwamba mtaona vifo, mtaona hivi, mtaona hivi, mtaona maji yatakuwa mengi, vifo vya maji, majanga.
ndio,
Nilishawaambia mambo hayo na mmeona mpaka leo ya kwa sababu tuko Pluto.
na kweli matokeo tumeona, sawa sawa,
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo swali lako ulionihoji siwezi kujua huko nyuma, lakini labda hao walichaguliwa wakati wa Pluto, kwa sababu Pluto huwa watu hawamalizi kitu.
ndio, ndio, hawamalizi kitu na hawamalizi kwa vizuri,
Hawamalizi kitu. Yaani Pluto mtu hamalizi kitu, lazima ataishia njiani.
ataishia njiani.
Lazima ataishia njiani. Ndio maana nakwambia ni hivi, atakayekuwa rais pale Marekani ataishia njiani.
Sawa sawa sawa,
Hamalizi. Tumeelewana? Mwenye maswali mwingine?
tumeelewana vizuri. Mimi sina swali, tunachotaka tu sisi utueleweshe na zaidi ili tuweze kujua, mtabiri mkuu.
Basi mimi ndo nakwambieni sasa, atakayekuwa rais pale Marekani, angalieni mnene kuliko mwenzake.
Sawa, ndio,
Wale wawili wawekeni hivi.
ndio, sawa,
Ukimwona mtu mnene kuliko mwenzake, huyo ndo kashinda urais.
ndio. Yaani ule unene unaendana na Pluto,
Ule unene unaenda na Pluto anataka mtu mnene.
nataka mtu mnene,
Na ni kama kipindi kile nilimwambia angalieni mzee kuliko mwenzake.
ndio, sawa, ndio, kuliko mwenzake, na alishinda kweli, kweli.
Si uliona? Nikwambia angalieni mtu mzee kuliko mwenzake ndio atashinda, si uliona? Sasa ndio nakwambia sasa Pluto ni mtu mnene.
Sawa sawa,
Umeelewa vizuri? Alafu Pluto inataka mtu aliyoshawahi kuwa zamani.
kuwa zamani, sawa sawa.
Yaani ni mtu anayerudia. Umeona? Yaani ni mtu aliyoshawahi kuwa rais zamani. Umeona?
Yaani ina maana kwamba isingekuwa Pluto huyo mtu mnene, ina maana tunazungumzia Trump eh?
Mimi sisemi kama ni Trump, wewe ndio wasema hivyo.
Yaani nazungumzia huyo mtu mnene unaomzungumzia wewe, ina maana angekuwa anagombea wakati wa sio Pluto asingeshinda.
Ndio. Asingeshinda.
Ndio hicho nilichokuwa nataka nijue mimi.
Asingeshinda. Yaani ni hivi.
Ndio, ndio, sayari ya jeshi.
Pluto wenyewe, Pluto ni sayari ya jeshi. Umeona? Pluto ni sayari ya jeshi.
Sawa,
Inamtaka mtu mkakamavu mkakamavu, mnene mnene tafutafu hivi.
mkamavu, mnene, sawa sawa, ndio inaendana ile sayari, ndio
Umeona? Ndio Pluto inavyotaka. Alafu Pluto inamtaka mtu ambaye alishawahi kuwa zamani.
alishawahi kuwa zamani, yaani alikuwa kiongozi hajamaliza, ndio,
Alishawahi kuwa zamani, sasa anarudia tena. Pluto alikuwa kiongozi, aidha akaondoka kama vile nilivyoambia hivi, atakayechaguliwa kuwa rais Marekani msimu huu ataingia madarakani, alafu ataondoka kwanza, alafu baadaye atarudi.
ndio, sawa, ndio, ni kweli, ndio ulizungumza, tunakumbuka, ni sahihi kabisa,
Mna kumbukumbu hivyo? Mna kumbukumbu hivyo? Nimeambia kipindi kile wakati anagombea bwana Trump
Bwana Trump,
na mama yule Hillary Clinton.
ndio,
Nikamwambia hivi, atakayekuwa rais Marekani safari hii ni mtu ambaye atachaguliwa kuwa rais, alafu ataondoka kwanza, lakini baadaye atarudi.
sawa, ndio, atarudi, ni sawa.
Sijui una vizuri. Kwa hiyo Pluto inataka mtu namna hiyo. Pluto inataka mtu wa zamani.
Asante sana mtabiri mkuu, tumekuelewa vizuri tu.
Sijui unaona vizuri. Pluto inamtaka mtu aliyoshambuliwa.
Sawa, alipata maafa, ndio
Umeona? Au waliopata maafa. Umeona vizuri? Sijui umeona? Pluto inamtaka mtu aliyoshtakiwa shtakiwa.
alishtakiwa, yaani ikapitia vile misukosuko yani.
Kapitia misukosuko ndio ana uwezo wa kufaulu.
Sawa, ni kutokana na sayari yenyewe jinsi ilivyo.
Kutokana na sayari yenyewe ya Pluto. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo nakwambieni, angalieni mtu wa namna hiyo ndio atakuwa rais pale Marekani, lakini mtu huyo ataishia njiani, hatamaliza muda wake, ni lazima atatawala nusu ya muhula wake au robo tatu ya muhula wake.
Tumeelewana vizuri, sawa,
Tumeelewana jamani?
tumeelewana, tumeelewana vizuri sana.
Tumeelewana vizuri eh?
Basi mimi nasema kama mmenielewa hivyo, nasema asanteni sana na karibuni katika chaneli yetu ya YouTube. Nitawekea mambo mengi, nitawarekebishia mambo mengi. Nitafuteni kwenye namba zangu hizo hapo juu, nitawaeleza mambo mengi. Mimi baada ya kusema hayo niseme asanteni sana na karibuni sana katika chaneli yetu. Asanteni sana.
Asante sana mtabiri mkuu.